Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga Disemba 19, 2024 kuanza kusikiliza ushahidi katika kesi ya kuchapisha taarifa za uongo kwa lengo la kupotosha umma inayomkabili meya wa zamani wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob mwenye umri wa miaka 42 maarufu kama Boni Yai. Mbali na Jacob, mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo ya jinai namba 11805 mkwaju 2024 ni Godlisten Malisa mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni ofisa afya na mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro. Jacob ambaye ni mkazi wa Mbezi Msakuzi na wenzake Malisa wanakabiliwa na mashtaka matatu ambapo mashtaka mawili kati ya hayo yanamkabili Jacob peke yake. Washtakiwa hao wameshashtakiwa kwa makosa yao chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015. Kesi hiyo iliyopangwa leo Alhamisi Novemba 21, 2024 kwa ajili ya kuanza usikilizwaji, lakini hakimu anayesikiliza shauri hilo Ushahidi Swalo yupo likizo. Wakili wa serikali Asiati Mzamiru ameieleza mahakama hiyo shauri hilo liliitwa mahakamani hapo kwa ajili ya kuanza kusikilizwa, lakini hakimu anayesikiliza shauri hilo yupo likizo, hivyo anaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Ameahirisha shauri hilo. Hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Muhini amesema kwa kuwa hakimu anayesikiliza shauri hilo yupo likizo, kesi hiyo anaiahirisha hadi Disemba 19, 2024 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Washtakiwa wote walikuwepo mahakamani hapo na wanawakilishwa na wakili Hekima Mwasipu. Katika kesi ya msingi, Jacob anadaiwa kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya mtandao. Jacob anadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 22, 2024 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kupotosha umma. Mshtakiwa alichapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wa kijamii wa X wenye jina la Boniface Jacob. Shtaka la pili ni kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni kwa lengo la kuipotosha jamii linalokabili Jacob peke yake. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Machi 19, 2024 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mshtakiwa alichapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wake wa kijamii wa X ambao anatumia jina la Boniface Jacob. Aliandika haya yafuatayo kupitia kwenye mtandao wake. Anasema: mauaji ya Arusha, mwananchi mwenzetu na aliyekuwa dereva wa magari ya watalii Omari Msamo ameuawa na askari wa jeshi la polisi wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Sakata la tatu ni kutoa taarifa za uongo linalomkabili Malisa peke yake, ambapo mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 22, 2024 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Malisa anadaiwa siku hiyo ya tukio kwa nia ovu na kwa lengo la kupotosha umma na jamii alichapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram wenye jina la Malisa_GLGJ kwa kuandika ujumbe uliosomeka tarehe 13 Aprili, meya mstaafu wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob alitoa taarifa za kupotelewa na ndugu yake Bwana Robert Mushi maarufu kama Bob G ambaye alipotea mapema mwezi Aprili 2024. Kwa mara ya kwanza Jacob na Malisa walifikishwa mahakamani hapo Mei 6, 2024 kujibu mashtaka hayo. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.